Hayo kwa heshima kubwa sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya Simba, ndugu yetu Crescentius Magori, ili naye aweze kulitakia baraka tukio hili ambalo siku ya leo linaasisiwa katika ukumbi huu. Karibu sana.
Asante. Kamishna mkuu wa hifadhi ya Ngorongoro ndugu yangu Badru, afisa mtendaji mkuu wa Simba, wanakuita madamu eh? Madamu Zubeda, Ahmed Ali, msemaji wa Simba, na OCD wa Arusha mjini, dada Matagi, viongozi wote wa taasisi hizi mbili Ngorongoro na Simba, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Simba sema kuelekea kwenye uzinduzi wa Simba Day na sherehe za miaka 90 ya Simba, tutakuwa na msemo wetu hashtag Simba tembelea Ngorongoro. Awali ya yote, kwanza napenda niwashukuru sana kamishna mkuu pamoja na bodi yako kwa kuweza kukubali ushirikiano huu. Kwanza kwa Simba, Arusha ni nyumbani. Kama kuna mkoa ambao tulikuwa wakati mwingine naongea na mkuu wa mkoa anafuatilia sana ule uwanja unaisha lini, ule uwanja unaisha lini. Kama uwanja ungekuwa umeisha mapema, pengine shughuli yetu ya Simba Wiki tungeweza kuifanyia hapa Arusha, lakini inshallah muda sio mrefu, nafikiri mkoa ambao utakuwa wa kwanza kupata shughuli za Simba Wiki. Simba ni klabu ya michezo, lakini imebebwa sana na mpira wa miguu. Mwaka huu ni miaka 90, lakini katika siku za karibuni tumekuwa tunajihusisha sana na mambo ambayo yana faida pia kwa nchi. Simba ilikuwa ni klabu ya kwanza tulianza kuvaa kusapoti utalii. Tulisapoti utalii kwa maana ya kwa Visit Zanzibar na Visit Tanzania. Lakini kama mnakumbuka mwaka juzi kulikuwa na tulizindua Simba Day na kitu gani kinaitwa? Nani anakumbuka? Kibegi. Kilienda mlima Kilimanjaro. Tulitangaza utalii wa mlima Kilimanjaro kwa kupitia kibegi. Sasa mwaka huu kusherehekea miaka 90 ya Simba, tumeamua kuzindua na kusherehekea wiki ya Simba kupitia hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo ndugu kamishna mkuu wa hifadhi, naomba nikuahidi kwamba kwa kushirikiana kipindi hiki na Simba kama ulivyosema hapo awali, itakuwa ni faida kubwa kwa taasisi hizi mbili, taasisi ya Ngorongoro kwa kutangaza product. Nikuhakikishie kama alivyosema CEO, mmechagua platform sahihi. Nilikuwa naangalia hapa posti moja iliyowekwa masaa 17 iliyopita, kuna watu karibu zaidi 40,000 wametembelea kwamba kuna jambo kati ya Simba na Ngorongoro. Simba ina wafuasi kwenye mitandao zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo collaboration hii tutakayoifanya na countdown mpaka tunaenda kuzindua hiyo Simba Wiki, na kuhakikishia tutapata wateja wengi sana wa nje na wa ndani. Na kwa kipindi hiki ni vizuri sana tukatumia kuweza kutangaza product nyingi wakati tunaelekea kwenye AFCON, na Arusha itakuwa ni mji ambao pia utakuwa na mechi za AFCON. Kwa hiyo ndugu kamishna mkuu wa hifadhi ya Ngorongoro, nikuhakikishie kwamba sisi Simba tutakusapoti sio tu kwa kipindi hiki, kipindi chote ambacho utakuwa uko tayari, una program zako za kuweza kufanya collaboration na Simba, sisi tuko tayari kwa sababu tutasupport.
Nafasi hii nafurahi kushiriki pamoja na nyinyi. Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, Kamishna wa Uhifadhi, viongozi wa serikali walioko hapa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, napenda kutoa shukrani za dhati kwa klabu ya Simba Sports Club. Natoa pongezi, nilikuwa naomba kudeclare interest wakati nakuja hapa. Mimi ni mwana Yanga pamoja na utalii. Leo ni uzinduzi na ushirikiano wa kipekee sana. Ni mwanzo wa mfano mpya wa jinsi taasisi za umma na sekta ya michezo zinavyoweza kushirikiana katika kuleta thamani kwa taifa letu. Tunaziunganisha chapa mbili kubwa za Afrika kwa lengo la kuitangaza Tanzania ili kuweza kuimarisha utalii wa ndani na kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa kuhifadhi urithi wetu wa asili lakini pia na historia. Bodi ya wakurugenzi inaunga mkono kikamilifu ushirikiano huu kwa kuwa unaendana kabisa na maono ya mamlaka, weza kuwa chombo cha kutangaza utalii, kuhamasisha uhifadhi na kuijenga Tanzania kama destination bora ya Afrika. Kwa mara nyingine nawashukuru sana viongozi wa Simba Sports Club kwa maono haya ya pamoja. Tunatarajia ushirikiano wa muda mrefu utakaoleta manufaa kwa pande zote mbili na kwa taifa kwa ujumla. Karibuni nyumbani, karibuni Ngorongoro. Asanteni sana.